Baada ya hapo usiulize habari za shule. Mimi niwaambie, huwezi kwenda na kuuliza habari za nini? Shule yetu iko wapi? Tunataka kufanya ukarabati, barabara yetu iko wapi? Soko letu liko wapi? Bandari yetu iko sahau. Naeleweka vizuri eh? Kwa hiyo pale niliposema kwamba haki iko wazi na batili iko wazi, CCM oye. Lakini sambamba na hilo, nadhani mnakumbuka na mnafahamu tumekuwa na mashindano ya Qur'ani kila mwaka, ni sehemu ya michango yetu kwa jamii, lakini kusisimua elimu na uelewa wa dini yetu kwenye kisiwa chetu. Sambamba na hilo, tumefanya ufuatiliaji na usimamizi wa karibu kwenye wenzetu wale ambao wananufaika na TASAF. Zipo changamoto ndogo ndogo, lakini tumeendelea kusimamia eneo hili. Sambamba na hilo, kwenye huduma za jamii, mikopo ile 10%, na hata leo hapa tumechelewa kwa muda mrefu sana. Huyu bwana alikuwepo. Huyu bwana alikuwepo kwenye kikao na alinisikia niliyoyaongea kuhusiana na nini? Na mikopo ya 10%. Sawa eh? Na nimesema wazi kabisa kwamba bado sijaridhishwa, unaona, na mwenendo wa mikopo jinsi inavyofanya nini, inavyogawiwa na inavyoratibiwa. CCM oye. Sambamba na hilo, ndugu zanguni, tumeendelea kusimamia kwa kipindi chote hiki swala la michezo mbalimbali, lakini hasa tulianzisha mashindano yale Kipanga Cup na amekuwa akifanyika kila mwaka, na naomba niwape taarifa, jana ilikuwa ni fainali ya mashindano ya Kipanga Cup kwa msimu wa tatu mfululizo. Tulianza 22 23, tukaja 23 24, na jana tumetamatisha 24 20 ngapi? 25. Na ukiziangalia zile zawadi zote tunazozitoa zinakuwa na lengo la kuwasisimua kiuchumi vijana wetu. Sababu mimi sitoagi pesa. Sitoagi pesa kwa asilimia kubwa sana. Mwaka wa kwanza mshindi wa kwanza tulimpa bajaji, ipo mpaka leo. Mshindi wa pili tukampa bodaboda, ipo mpaka leo, wanaitumia vijana, wanaingiza kipato. Sawa? Mshindi wa pili tulimpa hiyo bodaboda, mshindi wa tatu ndo tulimpa pesa taslimu milioni 1, na mshindi wa nne tulimpa pesa 500,000. Mwaka wa pili tukabadilisha kidogo kwa sababu tulihitaji vitu ambavyo vijana wanaweza kuvitumia. Kwa hiyo mshindi wa kwanza alipata guta la miguu mitatu yenye thamani karibu ya milioni 9 na kitu. Mshindi wa pili akapata tena bodaboda, mshindi wa tatu akapata milioni 1 na mshindi wa nne akapata 500,000. Mwaka huu funga kazi. Mwaka huu funga kazi. Mshindi wa kwanza amepata gari. Makofi mengi kwangu, nachukua. Sio wanataka ubunge waweke na wao mashindano, wanataka kuweka mashindano toka mwaka juzi. Sawa? Tungeita Tenga Cup, umeelewa? Au Ngalawa Cup, vyovyote vile. Sawa? Alafu na wao wakatoa bajaji, wakatoa pikipiki. Mbona hawajafanya? Hao hawezi. Umeelewa? Na roho mbaya. CCM oye. Mwaka huu mshindi wa kwanza akapata nini? Gari aina ya Keli kuu. Mtaiona, mliona siku. Imepita hapa. Imekwenda wapi? Kanga. Tunaelewana vizuri eh? Itawabeba tu. Na imeandikwa pale Kipanga Cup winner. Makofi mengi kwangu. Milioni 14 ile. Sawa eh? Tuwashukuru sana wenzetu wa CRDB. Tuwapigeni makofi. Watu wa CRDB wametusaidia kupata zawadi ile. Mshindi wa pili amepata guta la miguu mitatu. Limekwenda wapi? Kegani. Tunaelewana eh? Wale mwaka jana walishinda guta la miguu mitatu na mwaka huu wametengeneza guta tena miguu mitatu. Lile guta la mwaka jana lishamzaa mtoto wake. Wanaguta jinga. Wale wana maguta mangapi? Ajira ngapi nimetoa? Wangevuta bangi wale watoto. Tunaelewana vizuri eh? Lakini sasa hivi wana nini? Wana maguta, wanabeba mizigo. Lakini imewasaidia hata nyinyi sadaka tijaria. Haki ya Mungu. Umeelewa? Ni michezo lakini sadaka tijaria wanapata riziki yao ya nini? Ya halali. Tumeelewana vizuri eh? Mshindi wa tatu jana amechukua bodaboda thamani milioni 3. Guta ile milioni 9, hii gari milioni 14. Tuwashukuru wenzetu wa NMB. Sawa, walitupa lile guta la milioni 9. Tuwapige makofi NMB. Wenzetu wa Equity Bank, sawa eh? Wametupa nini? Wametupa ile baja nini boda boda ya milioni 3. Tuwapige makofi Equity Bank. Haya ni mahusiano. Mnavyosikia nazitaja hizi benki ni nini? Mahusiano na mawasiliano. Tafsiri yake kiongozi wenu Sio kwamba mnamkubali tu nyinyi. Tafsiri yake nikienda sehemu yoyote duniani nikiongea chochote nakubaliwa. Tumeelewana vizuri eh? Na niwaambie hapa, mimi sehemu yoyote nikienda nikiposa siwezi kukataliwa. Sasa kama nimeweza haya kuposa jambo dogo. Tena naweza nikaitwa mimi njoo pose huku. Naogopa mwenyekiti wa wazazi. Mimi sasa nikapose wapi? Juzi nimekimbia ndoa nilikwenda Algeria. Algeria huko Algiers. Nikasimama kwenye podium, unaona, nikakumuta Kiingereza na maneno mawili mawili ya Kichina nikayapiga pale, na viaya hivi vilivyo vya Qur'ani nikavigonga. Alipotoka pale wana bebe shekhe, kuna mtoto wa kike wa Kiarabu hapa anakufaa. Anaongea Kifaransa, sasa hatutaelewana sisi moyo. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kimsingi sio kama nakubalika hapa kwenu tu au sio mnanikubali nyinyi tu. Sehemu yoyote nikifika, nikiweka hoja mezani inakubalika. Ndio kwa maana miradi hii mnaona kwamba inakuja, haiji ndugu zanguni kwamba mimi nina sura nzuri au mbunge mimi peke yangu. Mimi niwaambie, tunaelewana vizuri? Tembeeni. Mwenyekiti alikuwa Kilwa. Naogopa mwenyekiti. Huyu hapa atasimama mwenyewe baadaye. Alikuwa Kilwa. Siku moja mimi ananitumia message, ananitumia kwenye WhatsApp, angalia madarasa ya shule hii mnaisaidiaje? Sasa mimi nitakusaidia Kilwa. Ananiambia oh, hawa Washirazi wenzetu. Nikamwambia subiri uchaguzi uishe, wana CCM wanichague tena, alafu nitakuja Kilwa. CCM oye. Tunaelewana vizuri eh? Kwa tumeendelea kuimarisha michezo hii. Jana tumetoa zawadi ya zaidi ya milioni 27. Sawa eh? Tuwashukuru wadau, lakini washukuru na nyinyi kwa kushiriki jambo hili na kuniunga mkono katika kila hatua, wala hamkunivunja moyo. CCM oye. Ndugu zangu, eneo jingine au ajenda nyingine nataka kuleta mbele yenu hapa ni ujenzi wa ofisi za CCM kata. Na bahati mbaya au bahati nzuri, hiki kikao chetu cha kwanza tunakutana kwa mjumuiko huu ambao unaunganisha mabalozi na viongozi wengine, hata wale wa nini wa jumuiya mpo hapa, sio? Ndugu zangu, tulibeba maazimio au mimi nilibeba maazimio kwamba katika kipindi chetu hiki cha miaka mitano hii ya kwanza tutaanza ujenzi wa ofisi zetu za nini? Za CCM kata. Ndugu zangu, naomba niwape taarifa, kata ya Kirongwe ujenzi hatujaanza. Jipigeni makofi. Ndiyo, jipigeni makofi. Hapo mtajitia hasira. Tumeelewana vizuri eh? Hatujaanza ujenzi kwa sababu gani? Hatujawahi kupata eneo la ujenzi. Mimi nitoe rai na wito ndugu zanguni. Tulikubaliana kwamba ofisi zile tutazijenga makao makuu ya nini? Ya kata, kwa maana makao makuu ya serikali. Ili vikao vyetu kama hivi tuvifanye ndani ya nini? Ndani ya ofisi yetu. Tuna ukumbi kwenye ofisi zile, ukumbi mkubwa ambao sisi wote tungeweza kuingia kwenye ofisi hiyo. Ina viyoyozi, ina feni, ina choo kule kizuri, ina manukato na nini. Yaani ghasia zake hazichukuliki, makofi mengi kwangu. Hatujaanza kujenga. Ndugu zangu, nitoe rai na wito, tukitoka hapa tuweke maazimio maalum wa ujenzi wa ofisi zetu za nini? Za kata. Kata nyingine wameshaanza. Hapo jirani zetu Baleni wako kwenye hatua za mwisho, mifuko 100 ile wameshafanya tofali yote. Na nimewaambia watengeneze utaratibu, baada ya Ramadhani tunakuja kukaa pale, tunachimba msingi, tunaanza kunyanyua nini? Tunaanza kunyanyua boma. Ndagoni tayari. Tumeelewana eh? Ukienda Miburani tayari. Ukienda Kiegeani tayari. Changamoto iko Kilindoni. Sawa? Kirongwe. Sawa? Kanga na wapi? Na Jibondo. Sasa sijui hizi kata zinazoanza na KK mmerogwa? Maana Kilindoni, Kirongwe, Kanga. Si unaziona K hizo? Sasa inawezekana zile herufi ambazo zina kafu. Sisi moyo. Kwa hiyo nitoe rai na wito mniunge mkono kwenye jambo hili, jambo jema kwa ajili ya chama chetu. Tutaacha sadaka hapa. Jengo hili hatukulijenga sisi, tunalitumia, sio? Tuache alama. Na itakuwa ni alama kubwa kwamba ofisi hizi zilijengwa wakati mimi ni balozi, mimi ni mbunge, mimi ni diwani, mimi mwenyekiti wa chama. Hivyo CCM oye. Ndugu zangu, eneo la mwisho ambalo nataka nizungumze hapa kidogo kwenye changamoto ya usafiri wa meli. Nimezungumza leo kwa kirefu sana kwenye kikao pale halmashauri, na ndicho kilichotuchelewesha.
Ajenda zilizotuchelewesha zilikuwa hizo tatu. Ajenda ya kwanza ni usafiri wa meli. Ajenda ya pili 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, sawa? Na ajenda ya tatu iliyotuchelewesha ni wawekezaji kwenye kisiwa chetu. Hatuhitaji mwekezaji akija kwenye kisiwa chetu atunyanyase sisi aliyotukuta.